Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Ivory Coast ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya ASEC Mimosas dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa tano ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza mashambulizi na kuzuia vizuri na kuweza kuifanya klabu hii kuongoza kiball possession mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba waliweza kupata nafasi kupitia kwa mchezaji Sadio Kanouté, aliweza kupata nafasi ya wazi kabisa, lakini kutokana na kutokuwa mtulivu aliweza kupiga mpira nje, kwa sababu mlinda mlango alikuwa ameenda kupiga mpira kisha ukamgonga Kanouté. Kanouté akaweza kupiga ule mpira bila kuangalia goli, kwa hiyo aliweza kuutoa mpira nje ya lango la ASEC Mimosas, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba Sports Club ameweza kutoa sare ya 0-0 na kuweza kujitengenezea nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika, tunaona katika msimamo wa kundi B mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza akiongoza ASEC Mimosas. Ikumbukwe ASEC Mimosas wamecheza michezo mitano, katika michezo yao mitano wameshinda mitatu wakitoa sare michezo miwili. ASEC Mimosas wamefunga magoli 7 na wao kuruhusu bao moja wakiwa na alama 11 katika nafasi ya kwanza. Lakini Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi tano, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba amefunga mabao matatu naye kuruhusu mabao mawili akiwa na alama 6 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy Football Club ambao wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 4, huku Wydad Casablanca akiwa katika nafasi ya 4 akiwa amecheza mechi 4 ana alama 3. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club kwa sasa amesalia na mechi moja, ambapo mechi hii ataicheza tarehe 2 mwezi March katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Simba pale anahitaji kupata ushindi, atakuwa na alama 9, ambapo hizi alama 9 moja kwa moja zitamfanya Simba kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Wydad mechi yake na Jwaneng Galaxy bado haijachezwa, ndio maana tunaona wao mpaka sasa wamecheza mechi 4, lakini tunaona hata Wydad akishinda atakuwa na alama 6, na tunaona mechi ya mwisho Wydad atacheza na ASEC Mimosas akiwa nyumbani, hata kama akifikisha alama 9, CAF wao wanachoangalia, wanaangalia head to head, timu gani ambayo ilifanya vizuri. Ukiangalia mechi ya Simba na Wydad Casablanca, Simba alishinda mabao mawili katika dimba la Mkapa, huku yeye akiruhusu bao moja kule katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ana advantage kubwa ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali kama atashinda mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 mwezi wa 3. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na ASEC Mimosas kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare ya 0-0 kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram sambamba na Facebook na Twitter ameweza kuposti picha ikimuonyesha mtu ambaye amevalia kimdoli fulani hivi kichwani kama Simba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mara baada ya ndugu Haji Sunday Manara kuposti huyo, akaweza kuandika na ujumbe unaosema hivi: ila makolo bwana, hili tuntufie lao liliishia wapi? Akaandika na vimoji vya makengeza makengeza fulani hivi. Kwa hiyo huyu ni Haji Sunday Manara akiwaulizia Simba Sports Club hiyo ishi yao ile ya kusema kwamba watakuwa wanaingia na limdoli uwanjani imeishia wapi? Kwa hiyo huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kukumbushia kile ambacho Simba walikuwa wamekipanga katika msimu huu kwamba watakuwa wakiingia na baadhi ya watu wakiwa wamevalia aina hiyo ya nguo kama miongoni mwa sehemu Ya kuweza kusherehesha uwanjani. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kumjibu Manara kwa hiki ambacho amekiongea. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.